Sifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Wilaya ya Masasi imeadhimisha miaka 63 ya uhuru, ambapo mkuu wa wilaya ya Masasi Lauteri Kanoni amekutana na wananchi na kutoa nasaha zake. Kukuletea hayo yote ulikuwa na mimi mtangazaji wako ni Mpokase, ambaye nilikuwepo katika tukio hilo.
Shuleni na majumbani kulawiti wafanyika, ila bado hatuoni wahalifu kupigika. Hivi siku za usoni si wengi mtatuzika. Isikieni sauti, sauti ya mvulana.
Nahofia kuwa shoga, mtachekwa mtaani, unanipata uoga, hata ndugu simwamini. Hivi nani katuloga? Tumeingia gizani. Isikieni sauti, sauti ya mtoto wa kiume.
Mimi nikilawitiwa nitakuwa baba gani? Maumbile yangu kuharibiwa, nitaponaje jamani?
Masasi, katibu tawala wilaya, mkurugenzi na washiriki wote, viongozi wetu wa madhehebu ya dini na wote tulioalikwa na tukaitikia kwenye shughuli hii. Nichukue nafasi kwanza kuwashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu muhimu. Najua mvua zimeshanyesha na watu tuko kwenye maandalizi ya mashamba na vitu gani, lakini kwa maana ya kuthamini siku ya leo, siku ambayo nchi yetu hii ilizaliwa, kwa maana ya tarehe 9 wa 12 1961, na sasa tuna miaka 63, ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo niwakaribishe sana tushirikiane. Kwa hiyo niwatie shime wana Masasi na Watanzania kwa ujumla kwamba mambo mengi sana yamefanyika kutoka mwaka 1961 mpaka sasa, na pengine nitoe rai, mvua zimeanza, Mungu atujalie mvua zenye heri, lakini kwa maana ya Masasi na mkoa mzima wa Mtwara, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa neema kwa maana ya mazao yetu ya biashara. Tumepata ufuta wa kutosha na wananchi walijipatia fedha za kutosha, ikaja mbaazi na baba yake sasa korosho. Minada bado inaendelea na mpaka juzi Jumatatu leo kuna mnada, nadhani utakuwa ni mnada wa 9, na kwa takwimu zilizopo kwa Masasi tu mwaka 2021 mpaka msimu unaisha tuliweza kuvuna tani 21,000, lakini kwa mwaka 2024 mpaka mnada uliopita tumeweza kuuza tani 54,000. Kwa lazima tulinganishe kutoka tani 21,000 miaka miwili mitatu iliyopita, sasa hivi kuna tani 54,000. Ni hatua kubwa sana, lakini lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Tani hizi hazikupatikana tu kwa miujiza, kutokana na ruzuku ya salfa pamoja na viuatilifu vingine ambavyo serikali imekuwa ikitoa bure kwa wananchi wetu, hususan wakulima wa zao la korosho. Na mwaka huu kwenda mwakani, serikali itaendelea kutoa ruzuku hii ili wananchi tuendelee kunufaika. Takribani pesa ambayo imepatikana kwa Masasi tu mpaka huo mnada wa 8 ni karibu bilioni 200. Masasi.
Kwa hiyo watu wana hela, mifuko imejaa. Sasa changamoto tunazokumbana nazo mwenyekiti, matumizi mabaya ya hizi fedha. Watu wanakesha, yani kila aina ya anasa. Kama alivyosema MC hapa, mwezi Januari tulishawekeana mikataba. Kwa hiyo wale wazazi ambao walikuwa nadhani tunataniana kwenye ile mikataba, tusije tukafikishana pabaya. Hakutakuwa tena cha huruma wala nini, kwa sababu wananchi wamepata fedha za kutosha. Tuendeni sasa hivi tukaanze kujipanga kuwatafutia watoto mahitaji. Mahitaji ya kwenda sekondari yanafahamika. Kwa hiyo matarajio yangu kupitia sherehe hizi za miaka 63 ya uhuru, tuendeni wazazi tukaanze maandalizi ya mahitaji ya wanafunzi wetu wanaoanza darasa la awali, wanaoanza darasa la kwanza na hususani wanaoanza darasa la 9. Shule zinafunguliwa tarehe 6 mwezi Januari. Kwa hiyo tumeshabakiwa na siku 20 na kitu, tukajiandae. Lakini mwenyekiti, tulikuwa na ule utaratibu wa mpeni raha, nilikuwa nimepiga marufuku. Akina mama wakaandamana pale mjini, tena walitoka Migongo akanifuata ofisini, akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii shughuli hii ikisitishwa hii, wengine ndio sehemu yetu ya biashara, kwa hiyo tutaanguka kiuchumi. Tukakaa nao tukawekeana makubaliano kwamba basi hizo shughuli zifanyike, lakini mwisho saa 12, na kama zitaendelea basi tutafute kwenye ukumbi. Maagano na makubaliano yale watu wameshakiuka. Sasa hivi hizo shughuli zinaendelea usiku mchana. Kwa hiyo muda si mrefu nakusudia tena kusitisha, nakusudia kusitisha, lakini ziko madisko, sijui ngoma, sijui muziki, watu wanacheza mpaka majogoo. Nimeshamwelekeza OCD, sasa hivi tuanze kukamatana tu ili na watu wengine wapumzike, wapate muda wa kulala. Lakini nimeona tena umeanza utaratibu wa zile pikipiki zinazobeba akina mama, wamevaa ovyo ovyo kwa Masasi mjini, huku vijijini sijaona. Naona tena ule utaratibu umerudi, nao tunaenda kuufanyia kazi ili watu basi hizi fedha tulizozipata tuzitumie kwa staha. Lakini nimeona maendeleo mengine makubwa. Sasa hivi tunapokwenda vijijini, kila unayekutana amenunua mabati, amenunua pikipiki, wamenunua magodoro kwa wingi. Nilienda kwenye kata moja nikasema, jamani, mtendaji wa kata, hebu tupite tuone pamoja na hela wanazopata watu mahali wanapolala pako pakoje. Nikasema tutakuja kuanza kufanya ukaguzi. Watu wamebadilika, watu wa Masasi sasa hivi wanafanya vitu vya maana vya msingi. Ukienda kwenye maeneo kama Chiwale utazani ni mjini. Kwa hiyo kilimo hiki kitusaidie kubadilisha maisha yetu. Vinginevyo mimi niwashukuru sana, niwatakie heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu atuvushe angalau tuone mwaka 2025. Mwaka 2025 tuna zoezi kubwa kuanzia tarehe 28 mwezi Januari mpaka tarehe 3 mwezi Februari tutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa wale ambao vitambulisho vile walishapoteza, kwa wale ambao vimeharibika, na kwa wale ambao mpaka tarehe 25 mwezi Oktoba watakuwa wameshafikisha umri wa miaka 18, tunawakaribisha sana mjiandikishe, mpate vitambulisho ili sasa mje mtumie haki yenu ya kikatiba ya kuwachagua waheshimiwa madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hatuwezi kuwachagua kama haujajiandikisha ukapata kile kitambulisho.
Kwa hiyo nawaomba, tutapita, tutatoa matangazo na nini, lakini tarehe ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa kwanza. Zoezi hilo litafanyika katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini nichukue na nafasi kupongeza mwenyekiti wa kijiji cha Mbuyuni. Hongera kwa kuchaguliwa na wananchi uweze kuongoza kijiji hiki makao makuu ya halmashauri. Sijawahi kufika Wanambuyuni, mnisamehe kwa maana ya kuja kuongea na wananchi, na kusudia muda wowote maadamu viongozi wameshapatikana, tafanya ziara hapa, tufahamiane, tusikilize changamoto zinazowakabili tuweze kuzitatua.
Kisha hapa nikawa nazungumzia habari za uhuru. Kwanza mimi nishukuru kwa kuomba dua ya kumwombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akae mahali pema alipo. Hilo ndio la kwanza, na ndio nasema ametufanyia mazuri sana, ametufanyia mazuri sana. Kwanza nije kwanza kwenye utaratibu aliyetuwekea Mwalimu Julius. Alituwekea utaratibu wa kukusanya watu, kuwaweka pamoja na kuwafundisha kwa suala la kauli moja na kuwaambia namna ya kupendana watu. Hilo ndio ambalo la kwanza. Na alikuwa anazungumzia, kuna mmoja aliyekishirikiana naye alikuwa anaitwa Abdulrazak. Yeye baada ya kutwa mbili tatu lazima aende huko, lakini kazi yake yeye ilikuwa ni kuunganisha, kuweka watu pamoja, tuweke pamoja na namna ya kuishi watu. Masuala ya maendeleo, nadhani hakuna ambaye atakuwa mgeni katika Tanzania, kwa sababu yale yote yanaonekana wazi, na ndiyo aliyekayakusudia Mwalimu Nyerere baada ya kuwa tupate uhuru, ili haya yafanyike kwa pamoja, basi tujisikie watu tunajitawala. Naona ndivyo alivyokusudia, na hayo maendeleo ya hivi tunayaona. Zamani mambo hayo ilikuwa hatuyajui haya hivi nani na kompyuta hizi. Leo ukienda hospitali popote pale wanatumia sio kalamu tena, wameweka mabandali huko, sasa wanatumia vyombo hivi na mara moja vinaonyesha kinachokusudiwa. Na chombo hiki bahati nzuri hakina uongo, kinachosema ni hicho hicho. Hayo jamani, si ndio maendeleo? Na kutokana hilo, naamini hata sisi tunafarijika wananchi na kumshukuru Mwalimu Julius Nyerere Kambarage. Na sasa hivi nadhani hakuna ambalo la kigeni, kama jinsi nilivyosema, wote hapa tulipokija tumeona yanayofanyika mabarabarani, gani kinakusudiwa pale na kwa nini wafanye vile. Wanataka kuunganisha pengine Tanzania na Zambia huko. Hiyo kazi hiyo ndio aliyekusudia Mwalimu Nyerere, na ndio maana tunaita kama alitufanyia mambo ya kuto kumsahau hata mara moja, hatutasahau. Na tunashukuru serikali iliyoweka swala hilo wakati wote, yeye na hivi picha kwenye ofisi zake zinaonekana yupo. Hawa wengine wanafuata nyayo zake. Kwa hiyo maendeleo yapo, mahospitali sasa vijijini huku kuna zahanati yapo. Zamani hospitali kuu nani labda Masasi huko ya wilaya, leo hivi tunayo hapo ya Burundi, lakini haki ya hizo za wilaya mazahanati yameenea mpaka kwenye vijiji sasa hivi. Hayo ndiyo maendeleo ambayo aliyekiyakusudia baba wa taifa. Nadhani nisipoteze muda zaidi, kwa upeo wangu ni kama hivi. Asante.
Maisha yangu kukuta huu uhuru unafikia miaka 63 nikiwa niko hai. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa na kaneno kadogo pa kusema katika furaha hii ya uhuru. Nilikuwa nasema kwamba nikisema uhuru tuseme ni maisha ya Watanzania. Hapo kaneno kalinipendeza sana. Uhuru.
Naomba wazazi, wachunguzeni watoto, walimu na viongozi, nendeni muwashe moto, lindeni kizazi hiki kisiishi kwa majuto.